Na sisi tunaendelea tukusema kwamba kama serikali tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuendeleza jitihada za kuwahamasisha wananchi waweze kuendelea kutumia benki yenu kwa ajili ya shughuli hizo za huduma za kifedha. Na niwaombe vile vile walimu, kama alivyosema meneja, twendeni kwenye benki kwa ajili ya shughuli hizo za mikopo. Na sitarajii sasa hivi kwa kweli kumuona mtu anaendelea na shughuli za mikopo umiza, ambayo mtu mimi napata shida sana pale ofisini ya namna ambavyo unafikiria kwamba mtu anaenda kukopa mahali, anaambiwa baada ya mwezi mmoja amekopa 100,000, anakwenda kulipa 500,000. Na wakati mwingine akichelewa kidogo tu unamkuta riba imeshafika milioni. Sijui ni riba ya aina gani hiyo. Lakini watu tunavumilia, hata kama una shida namna gani, benki zipo, nenda CRDB pale, nenda kazungumze. Na mikopo sasa hivi haichukui muda mrefu, ile midogo midogo. Unapata mkopo wako, unaendesha shughuli zako. Kwa hiyo niwaombe wengine wako humu, huwa tunakutana nao kwenye mambo haya ninayoyazungumza. Niwaombe sana kwa kweli, acheni. Acheni. Sitarajii sasa, na milango imefunguliwa. Sitarajii sasa hivi kwa kweli kujikuta tunaendelea na hiyo mikopo umiza. Inaumiza kweli. Inaumiza mno. Mwisho siku mbili tatu, kama una nyumba kwa milioni 1, nyumba inakuja kuandikwa nyumba hii inauzwa kwa milioni 1. Kwanza fedheha. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, tutumie sasa hivi benki zetu kwa ajili ya shughuli hizi. Nendeni CRDB pale mkapate mikopo yenu, mnaweza mkaendeleza shughuli zenu za kiuchumi. Kwa leo mnatusaidia CRDB, mnatusaidia madawati, viti 10, viti 50 pamoja na meza 50. Mimi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwa niaba vile vile ya uongozi wa elimu, napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa jambo hili kubwa. Nyinyi sasa mmeanza kutuondolea kabisa kabisa shida ya vikalio kwenye maeneo yetu haya ya shule yetu ya sekondari ya Butinzya. Kwa niaba ya serikali naomba upeleke salamu zangu za dhati kabisa kwa viongozi wako wa kitaifa wa benki hii ya CRDB, waambie tunathamini mchango wenu. Kila unakokwenda sasa hivi, maeneo yote ambayo tunajenga shule za sekondari, madarasa yote, madarasa ni ya namna hii. Sasa angalieni ni uwekezaji mkubwa namna gani. Na hapa nafarijika meneja. Naambiwa shule hii ni moja ya shule za mfano sana nchini, na kwa hiyo shule hii haina uhaba wa madarasa. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo la kihistoria.
Shule ya sekondari Butinzya ni kati ya shule ambazo zilibahatika pia kuingia kwenye kampeni yetu ambayo tulikuwa nayo mwaka huu, inaitwa kampeni ya Keti Jifunze. Kampeni ya Keti Jifunze inalenga kuzifikia zile shule ambazo zina upungufu wa madawati, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa kati ya shule chache Tanzania, Butinzya nayo imebahatika, tujipigie makofi. Na vile vile Bukombe yetu imebahatika, sababu sio kila wilaya imepata, lakini kwa Mheshimiwa Saidi tumefika. Kwa hiyo tulipata maombi kutoka kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri, shule mbalimbali ambazo zina upungufu na Butinzya ikawa imo pia, na tumesikia hapa walikuwa na upungufu, nadhani amesema mama meza 50, viti 60 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo leo tunapokabidhi viti 50 na meza 50, manake kwenye ule upungufu tumemega au huo upungufu ndio upo sasa. Alisema mama, nadhani sasa sijajua kama ni baada ya kukabidhi au ni kabla, lakini lengo ni kukabiliana na upungufu ambao upo. Tunafahamu katika elimu na walimu uzuri wako hapa wanafahamu, Mazingira yakiwa yako vizuri, mazingira ya kujifunzia, watoto wanakaa kwenye darasa zuri kama hili na madawati yapo, wanakaa wanaandika vizuri. Ule mwandiko unapokuwa mzuri hata msaishaji anapata raha kusaisha, si ndio walimu? Yale ambayo CRDB itakabidhi leo hapa viti na meza, naamini itaenda kusaidia pia ufaulu. Tumesikia kwa kweli shule inafanya vizuri kati ya shule za serikali, nadhani moja ya matokeo ilikuwa ya kwanza kati ya 14, lakini ukiweka shule zote na za shule binafsi nadhani ya tatu kati ya shule 17 za wilaya, nadhani alisoma mwalimu hapa. Kwa hiyo shule yetu inafanya vizuri, lakini tunatamani ifanye vizuri zaidi, tuione hata kitaifa huko, wale wanaita TO yule Tanzania wani anatoka Butinzya hapa, si ndio? Si inawezekana walimu? Inawezekana. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya zoezi hilo na tutakabidhi hivyo viti. Ombi langu tu kwa wanafunzi tuvitunze vizuri, lakini kwa kukalia dawati au kiti ambacho kina hiyo nembo ya CRDB na wewe inakupa chachu.